Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Hiyo ni Surat Maryam aya ya 16. Kisa kimeanza cha Bi Maryam mamake Nabii Isa alayhi salam. Allah anasema wadhkur, na utaje mtume, uzungumze, fil kitab, katika kitabu hiki Qur'ani, uzungumze, uzitaje habari, kisa Maryam, cha Maryam, ueleze habari za Maryam. Idh, wakati ule, intabadhat, bimaana ibtaadat, alipojitenga, min ahliha, akajitenga na familia yake, manake akawaacha jamaa zake, akajitenga kuelekea, akajitenga, akajiweka makanan sharqia, upande wa mashariki. Pakitajwa mashariki, mashariki, magharibi, iko kila pahali. Ikitajwa upande wa mashariki, manake mashariki ya magharibi ya, lakini mashariki tuputupu wa upande wa mashariki ya wapi? Manake ni kwamba upande wa mashariki ya sehemu aliyokuwa amewekwa Baitul Maqdis, akajitenga upande wa Baitul Maqdis, upande wa mashariki ya Baitul Maqdis. Maryam alikuwa mlengwa kabisa wa huduma ya Baitul Maqdis, na lengo la kuwekwa nadhiri ni nadhiri ilifikiriwa kuwa awe ni mtoto wa kiume atoe huduma za Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa ile. Sasa akazaliwa ni mtoto wa kike kwa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ana mpango naye mkubwa, awe atatoa huduma kubwa zaidi za kiroho kubwa, na awe ni mtu mteule kabisa. Akajitenga, kujitenga na familia yake, sio ibtadat intabadhat anin nas au minan nas, kujitenga na watu tu, hapana. Kajitenga na watu muhimu, familia yake. Yaani huyu mtu amewekwa nadhiri kwa ajili ya Allah tu, watu kukaa na watu, tena watu familia yake, watu wa karibu, amejitenga nao kwa ajili ya Allah tu, akakaa makana sharqi. Tumuone hebu wasifu wake kidogo kwa maneno machache yaliyoko katika Surat Ali Imran. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapompa wasifu wake anamsema hivi katika Surat Ali Imran aya 42 inasema, wa idh qalatil malaikatu, sema mtume mwambie watu hawa, idh, wakati ule, qalatil malaikatu, aliposema malaika, malaika mwenyewe ni Jibril alayhi salam, akasema ya Maryam, e Maryam, inna Allaha, hakika Allah, istafaki, amekuchagua we Maryam. Maryam analeta taarifa na malaika kwamba inna Allaha istafaki, Allah amekuchagua, wataharaki, na amekutakasa. Angalia mama yake alipoomba dua, aliomba dua, ya Rabbi, mlinde huyu, umlinde na shetani. Dua imeitikiwa, anakuja malaika anamwambia wataharaki, amekutakasa. Kwa kuna chaguo la kwanza Chaguo la kwanza linahusu kwa watu wote. Amekuchagua wewe kwamba ni mteule wa aina yako kiimani. Mungu amekuchagua. Sawa? Kupewa taarifa hiyo. Mungu ana watu wengi tu aliowachagua, lakini kurekodiwa hii ni kitu maalum. Mungu amekuchagua. Haya, la pili, wataharaki, amekutakasa. Halafu anampa chaguo jingine, wastafaki ala nisail alamin, na amekuchagua juu ya wanawake wa ulimwengu wote. Hii special, wanaume hawahusiki hapo. Kuna kadhia ya kwako peke yako, hakuna mwanamke mwingine atakayekuwa nayo. Istafaki ala nisail alamin. Hilo chaguo unaliona moja kwa moja. Kuna mwanamke gani ambaye anahusika tena kuzaa bila baba kuweko mwanamume? Hakuna. Chaguo maalum hili, chaguo maalum. Wastafaki ala nisail alamin. Mwana Maryam, Allah amekuchagua kuliko juu ya wanawake wa ulimwengu wote. Tangazo hili anapewa Mariamu, anaandaliwa mazingira kama vile Mungu alimpa ilhamu yeye mapema ya kuweza kumwambia Zakaria, akamwambia hii niliyopewa mimi, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mungu anamruzuku anayetaka kumruzuku bila hesabu. Umeona ilhamu hii eh? Na yale maandalizi ya yeye kupewa chakula, na akawa amezoea hali ile, chakula kinakuja tu nyumbani, yani ni maandalizi. Halafu akayasema Allah anamruzuku anayetaka kumruzuku bila hesabu eh? Kuna maandalizi Mariam analelewa nayo kwamba hata yatakuja kutokea siku moja umezoea hii hali. Sawa sawa. Chakula kinamjia mpaka akaweza kumwambia mzee Zakaria maneno hayo Nabii Zakaria. Nabii Zakaria mwanzoni alikuwa anaishi maisha yake, ameshakubali kwamba yeye ni mtu mzima, hana mtoto, hajawahi kuomba mtoto. Lakini siku aliyokuja kuambiwa Mariam maneno haya na Mariamu, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hunalika daa Zakaria rabba, hapo Zakaria akamuomba Mola wake. Kuna hili kama vile yeye jambo hilo alikuwa hajui Allah anaweza kumruzuku mtu bila hesabu, anajua lakini halipo katika dhihni kwa kipindi kile. Anakuja kuambiwa na Mariamu Allah anamruzuku mtu bila hesabu, akasema na mimi nataka mtoto nipewe hivi hivi bila hesabu. Sawa sawa. Akamuomba Allah, akajieleza vile alivyojieleza kama tulivyosoma. Sawa sawa. Yaani mimi sina hesabu hata moja ya mtu kupata mtoto. Mimi ni mzee, mke wangu si mzazi, si ndio hivyo? Ewa. Kwa hiyo kuna kadhia ya Mariam anaandaliwa, malaika anakuja kumtokea kumwambia inna Allaha astafaki. Kwa namna hiyo alomletea ujumbe anajua mwenyewe kipindi hicho. Sio utokeaji kama huo ambao utakuja kuzungumza mbele. Ujumbe umemfikia, inna Allaha astafaki wa taharaki, Allah amekuchagua, amekutakasa. Wastafaki ala nisa'il alamin, amekuchagua katika chaguo ambalo ni juu ya wanawake wa ulimwengu wote. Hivyo basi, ya Maryam, e Maryam, uknuti li rabbik, kuwa mnyenyekevu kwa Mola wako, kwa Mola wako, kwa Bwana wako Mwenyezi Mungu. Wasjudi, uwe mwenye kusujudu wewe. Warka'i ma'ar rakiina, uwe mwenye kurukuu, kusujudu pamoja na wenye kusujudu, urukuu pamoja na wenye kurukuu. Agizo hili anapewa Mariamu, ukiliangalia sura aliyopewa huku, halafu huku kwenye surat Ali Imran tunaoianza sasa hivi, unamuona Mariamu ni mtu wa aina hiyo. Ameambiwa kuwa mnyenyekevu kwa Mola wako, sujudu sana kwa Mola wako, rukuu sana kwa Mola wako. Sikiliza huku sasa tunakomsoma, tunarudi kwenye surati Maryam, tunaambiwa wadhkur fil kitabi Maryam, eleza Mtume katika kitabu hiki habari, kisa cha Maryam, habari za Maryam. Idh, wakati ule, intabadhat, alipojitenga, min ahliha, kujitenga na familia yake, makana sharqiya, akiwa upande wa mashariki ya Baitul Maqdis.
Amejitenga na watu kabisa. Kwa nini amejitenga na watu? Tena familia yake, watu wa karibu. Yeye ni mtu kwa ajili ya Mola wake, kwa ajili ya Bwana wake. Amejitenga, anataka apate faragha kubwa. Kama tulivyokuwa tukimuona kwa Zakaria, anajitenga akiingia chumba chake cha ibada, anakaa muda mrefu mpaka Zakaria anakwenda kumwangalia na kumpelekea kitu, si ndivyo? Sasa amejiondoa kabisa, amewaacha watu kabisa, amekwenda sehemu Allah anaizungumza hiyo sehemu, fatakhadhat min dunihim, akajifanyia akiwa amejitenga na hao watu, familia yake, akajifanyia hijaban, stara. Kwanza kule kujitenga na familia pekee ni stara, ndivyo sivyo? Hataki watu kipindi hiki. Hiyo ni stara, sio stara? Sitaki kero na mtu, nataka kuwa na Allah peke yake. Na hapo alipojiweka bado akajifanyia stara nyongeza tena. Hata hapa pahali najiwekea hijaban, stara nyingine. Kama vile mtu kuwa na kwa mfano turubai lake akaamua kulizingira pahali akae peke yake. Taswira hiyo. Amejitenga na watu, yuko mbali nao, halafu na pale alipo akajitengenezea stara nyingine, hijaban. Sasa pale pale ndani ya stara aliyoko, yuko peke yake kwanza, mbali na watu, familia, halafu ndani ya stara yake fa arsalna ilaiha, tukamtumia pale pale, kumtumia yeye ruhana, roho wetu, tukamtumia roho wetu. Neno roho tuna mazoea ya kujua roho ni hii inayoingizwa kwenye kiwiliwili, mwili ukataharak, si ndio? Na Allah ameizungumza kwa sura hiyo hiyo, roho kuingia kwenye kiwiliwili kataharak. Anasema katika Qur'ani, fa idha stawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Akimzungumza Nabii Adam alayhi salam, anawaambia malaika, nitakapokuwa mmetengeneza mwili wake, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikapuliza roho yangu kwake, faqa'u lahu sajidin, angukeni mumsujudie. Manake hapo atakuwa Adamu yuko hai. Hiyo imeitwa roho, si ndio? Kuna roho ya Allah hivyo ambayo Allah anaitia kwa viumbe, viumbe haviko hai vinakuwa hai. Roho hii haina maelezo mengi, inajulikana. Lakini roho hii roho dhaifu sana hii. Ni roho ya muda fulani katika mwili, si ndio? Kuna watu wataishi miaka 100, wengine miaka 950 na zaidi, lakini mwingine anazaliwa leo leo na anakufa leo, si ndio? Roho hii inafanana mtu na paka na nani wote, si ndio hivyo? Roho ya namna hii ni roho moja hii. Kuna roho ya pili ndani ya hii roho, alafu inaletwa roho. Na Allah anazungumza ya namna hiyo, roho ya namna ya pili. Anazungumza hivi, kwa mfano kwenye Surat Al-Anfal anazungumza, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul, enyi nyinyi mlioamini muitikieni Allah na mumuitikie mtume, idha daakum, pindi anapokuiteni nyinyi mlioamini, lima yuhyikum, kwenye jambo linalokupeni uhai. Nyinyi si mko hai? Watu wanapoambiwa nyinyi mlioamini mko hai, hamko hai? Na mtu aliyoko hai si maana yake ana roho, maana yake anatakiwa kupewa roho nyingine. Muitikieni Allah na mtume anapokuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai. Allah. Maanake kuna roho nyingine unapewa kwa kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Roho hii wanaopewa watu baada ya kuwa wana roho ni roho ya kudumu. Roho inayomwandaa mtu sasa akienda akhera ndio anakuwa yuko hai, uhai daima. Na uhai wa akhera ndio Allah aliouita uhai kweli kweli, sio uhai huu. Uhai wa akhera Allah aliusifia, akausifia kwamba huo wala darul akhirat lahiya alhayawan, si ndio? Wala darul akhirat lahiya alhayawan law kanu ya'lamun, si ndio hivyo? Maisha ya akhera, yale nyumba ya akhera ndiyo nyumba ambayo ni ya uhai kikweli kweli, kama watu wangejua. Uhai hasa ni mtu kupewa roho, roho yenye maandalizi ya kuishi akhera. Hiyo ni roho nayo. Tumeona mtu anaweza kupewa roho ndani ya mwili akaishi, akatembea maisha yake, roho ikataharaka. Halafu kumbe haya maadili anayopewa mtu akayafanyia kazi, Allah pia anaita roho.
Kwa sababu anaizungumza katika Qur'an, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, kama hivi mtume tumekuletea wewe roho kutoka katika amri yetu. Mtume huyu analetewa roho, si ilikuwa na roho ama sivyo? Au wakati mtume akiitwa mtume pale hana roho, halafu Mungu anamwambia tunakuletea roho. Roho hii anayoletewa ni qiyam, maadili. Anapewa wahai mwingine wa kumfanya aweze kuishi vizuri maisha haya mazuri ya kumwezesha kuishi akhera vizuri. Ndio hayo tunatakiwa kuyabeba, roho hii, sawa? Na vile vile malaika Jibrili akaitwa roho, hiyo pia ni roho. Ndio hii ya tatu. Sasa sehemu hii ya tatu ni malaika. Anasema Allah anamzungumza, fatakhadhat min dunihim hijaban, huyu Maryam akajifanyia akijitenga na watu, min dunihim, akiwa yuko mbali na watu amejitenga nao, akajifanyia hijaban, sitara. Pale alipojifanyia sitara, fa arsalna ilaiha, tukamtumia yeye ruhana, roho yetu au roho wetu, ni malaika huyo, tukamtumia roho wetu. Huyu roho aliyetumwa malaika, fatamathala laha, akajifananisha basharan, kujifananisha na mtu sawia, sawia alkhilqa, umbile lililo vizuri, umbile sawa sawa, umbile kamili. Nini maneno haya? Kwanza fatamathala laha, akajifananisha. Maana maneno haya ni kwamba malaika wa Jibrili hakwenda kwa sura yake. Angekwenda kwa sura yake wasingeweza kuelewana. Jibrili kwa sura yake alivyo, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimuona mara mbili kwa sura yake. Mara ya kwanza alijitokeza akiwa yuko Maka, kipindi kile kile cha karibu karibu, baada ya kumwendea kule Ghar Hira, alafu akajitokeza mara nyingine. Mtume kuangalia juu akakuta anga lote limefunikwa na mtu mmoja, na kiumbe mmoja. Kila upande anaotizama ni kiumbe huyo huyo. Akamuona ana namba zake 600, kiumbe huyo huyo. Sasa akashindwa kuvumilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni mtume, ni mwanamume. Alishindwa kuvumilia, aliangalia juu akakimbia, akaanguka, akaanguka, mpaka akawa anamsemesha tena kumtuliza, mimi ni yule yule niliyekujia wewe pale Hira. Mtume apate faraja kidogo. Alishindwa kuvumilia kabisa kwa kumuona alivyo kwa sura yake. Sasa fikiria, mtume alianguka namna hii, Maryam binti mwanamke bado mdogo, maana yake binti kwa maana bado mdogo, halafu kama tunavyojua si mwanamume. Jibrili ajitokeze kwa sura yake, wangekuwa kuna maelewano? Ingekuwa hakuna maelewano. Na Allah amemleta pale ili waweze kuelewana, kuna ujumbe ambao Allah anataka kuufikisha. Kwa hiyo kwa kuwa kuna ujumbe, Allah anatuambia fatamathala laha, akajifananisha kwake bashara, sura ya mwanadamu, sawia, tena ya kiumbile lililo vizuri sahihi. Tunaelezwa kabisa moja kwa moja sura aliyokwenda nayo ni sura ya mvulana shaga, ni barobaro, ambaye ana umbile zuri kakamilika, na kuna hikma Allah kumpeleka namna ile. Hikma iliyopo, angalia tulipomsoma Maryam, Allah alipompa wasfu wake, alimpa wasfu wa namna gani Maryam ambaye amejikinga, alisemaje Allah? Alisemaje Maryam? Allah subhanahu wa ta'ala, wallati ahsanat farjaha, wallati ahsanat farjaha, na yule ambaye alihifadhi umbile lake, kuhifadhi siri zake, alihifadhi sehemu zake za siri, alimsifu hivyo. Ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina, tukampulizia, Allah anasema tukampulizia ndani yake yeye roho yetu. Roho yetu aliyopulizwa ni roho mwingine, huyo ni roho Isa mwana wa Maryam, akapulizwa ndani yake. Sawa sawa, aliyempuliza naye ni roho vile vile, nani? Jibril alayhi salam. Sawa sawa. Kwa hiyo kalima ruhu imetumika mara nyingi tu Sasa isije ikaonekana watu wakihitaja roho wa Mungu, Isa ni roho ya Mungu na tamko la Mungu, basi wakaona kwamba ni roho ya Mungu ile ile, Mungu ndo roho yake yeye, kwa hiyo ni Mungu. Hapana, neno roho limetumika kufafanua. Allah anazungumza na wanadamu kwa lugha zile ambazo wanaelewa. Sasa hapa nafafanua kitu gani? Kwamba huyu alisifiwa ahsanat farjaha. Kwa nini akapewa sifa hii ahsanat farjaha? Maana yake ni kwamba Jibril alimwendea fatamathala laha basharan sawia, alimwendea kwa sura ya umbile la mwanadamu, tena barobaro kabisa, mwenye sura ya kuvutia sawa sawa kabisa. Hebu fikiri katika pahali faragha, mwanadamu mwenye sura ya mvuto, na yule ni mwanamke, ni msichana, labda pengine kutokee kuwa kuna sura fulani, fulana mzuri hivi. Haikuja hiyo kwa Mariamu. Mariamu alisifiwa ahsanat farja. Mwangalie sifa aliyopewa hapa pindi alipomwona mwanamke huyu, mwanamume huyu amekuja kwenye sifa hiyo nzuri hivyo, alichokifanya yeye kilikuwa ni nini? Qalat, alisema inni a'udhu birrahmani minka. Allahu akbar! Peke yake mwanamume mzuri amejitokeza kwa umbile la mvuto, anajitokeza kwenye akili yake, hata hana habari. Hana habari ya kwamba yeye ni msichana, labda huyu ni mwanamume mzuri, pengine atamfaa kwa mchumba. Hakuna habari hiyo kwake. Alipomuona tu qalat, akasema inni a'udhu birrahman, mimi nachukua kinga kwa Allah arrahman, minka, najilinda na wewe. Yani nachukua ulinzi kwa Allah anilinde na wewe. In kunta taqiya, kama we ni mcha Mungu, manake fabtaid anni, kama ni mcha Mungu achana na mimi, ondoka hapa. Na kama we labda si takia, basi angalau rahmatan, a'udhu birrahman, mimi nachukua ulinzi kwa Allah mwingi wa huruma, basi kuwa na huruma tu, usinisumbue, mimi ni mwanamke. Subhanallah, yani alijilinda kweli kweli. Mimi hapa ni mwanamke, wewe ni mwanamume, una nguvu, uko peke yako, niko peke yangu, basi nachukua ulinzi kwa Allah mwingi wa huruma, kwa huruma zile zile za Allah. Hebu hisi hizo huruma, kama ikiwa sio takia, basi kwa hii ondoka, niache na mambo yangu hapa. Kuchukua ulinzi kwa Allah, malaika anajua maana ya maneno haya. Mtu akisema nimechukua ulinzi kwa Allah anilinde na shari yako, sio maneno madogo. Jibril moja kwa moja ilibidi ajitambulishe, hakuna kuchelewa hapo. Sawa sawa. Watu wakubwa, viumbe wakubwa. Jibril ni kiumbe mkubwa. Angalia ni katika watu wakubwa, Mtume sallallahu alaihi wa sallam, Mtume alimuoa mwanamke fulani. Yule mwanamke alikuwa na mvuto. Wanawake waliotangulia wa Mtume wakapata wasiwasi mkubwa, wasiwasi yani wa kike tu, wakaona kwa mvuto alionao asije akatupikwa akatubiti wakamfanyia mwenzao bwana kitu si kizuri. Wakamwambia Mtume anapenda sana mtu akimsogelea tu amwambie a'udhu billahi minka. Maskini akambabaisha, akaona jambo zuri kama anapenda hivyo, atakapoingia chumbani tu mimi nitasema a'udhu billahi minka. Kumbe anataka kumvuruga mwenzao. Basi Mtume alipomsogelea tu akamwambia a'udhu billahi minka, akasema umejilinda kwa mkubwa sana. Basi chukua vitu vyako rudi kwenu. Ndio basi imeshakwisha. Ile najilinda kwa Allah anilinde na wewe, kesi imekwisha. Basi hana shida naye tena. Wamemvuruga mwenzao hawa. Sasa nataka niseme kitu hapa kidogo mkielewe. Wanawake bado ni wanawake. Wote ni wale wale, na wanaume ni wanaume, ndio wale wale, ndio sisi, ndio sisi. Fikiria wanawake waliokuwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wana dini, bado pia aina fulani ya wivu ukajitokeza, wakafanya vitu sio vizuri, vikaribu. Yani unafikiri wa kwetu wanaweza kufanya nini? Naona wote mmeguna. Sasa yani kinachotakiwa tuwe makini sana. Umakini wetu tuwe vipi? Khudhil afwa, kuwa mwenye kusamehe.
Hii kuwa mwenye kusamehe manake fumbia macho baadhi ya mambo. Kusamehe huku fumbia macho. Anaambiwa Mtume fumbia macho baadhi ya vitu. Wa'mur bil urf, na uamrishe mazuri. Lakini hapa pa mwanzo ndio ninapopataka kuwa mwenye kusamehe, manake msamaha huu wa kufumbia macho. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha hii ya fumbia macho, kama angekuwa hakufumbia macho baadhi ya mambo, anasema watu wote katika dunia wangekuwa hakuna. Aya inasemaje? Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Ndio, kama Allah angewapatiliza watu kwa kile wanachofanya, kile walichokifanya, mengine akawa hakuyafumbia macho, mbona ingekuwa hakuna hata mmoja anayetembea katika dunia? Lakini Allah sifa yake yafu an kathir, anaachia achia tu vingi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake hiyo ya kuachia, yani nyepesi ya kupotezea kwa lugha ya vijana, apotezea tu, anafumbia macho. Najua lugha hii ya kupotezea inaeleweka vizuri sana. Potezea hiyo, achia, fumbia macho, si ndio? Na Mtume akawa anafumbia macho mengi, yalimkuta mengi kwa Bi Aisha, kwa Hafsa, akafumbia macho. Manake na sisi tunafundishwa hivyo. Sasa tukirudi kwa Maryam, yeah.
Sheikh, hapo kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa habari mtume kwamba angalau labda ile
Tungejuaje sasa kama angempa habari kwa kuna hili mapema litatokea hili, kwamba litatokea hili mapema?
aone hii tena kwamba awe naye tena,
Yeye ameshafanya yule, labda ampe habari.
alimpa habari kwenye asali kwamba si alikataa kuona ifai tena, afu baadaye.
Sasa habari si ndio mpaka tukazipata na sisi, lakini si tayari imeshapatikana, inaenda zako. Yaani kama asingekuwa angebakia, kama pewa habari mapema, iwe abakie, kwa mfano katika azali iwe imeandikwa hivi, tungekuwa hatukujua chochote katika hii habari, kesi imekwisha. Lakini kuna vitu Mungu ameviacha iwe kuna funzo fulani litatokea. Kwani katika kadhia ya Abdullah bin Ibn Ummi Maktum mpaka ikashuka Abasa watawalla, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si ilikuwa inatosha tu Allah amwambie a waache hao basi mapema, lakini Mtume bado akang'ang'ania kwamba anasema njoo njoo, anamwacha Abdullah kila anaposema alimni mimma allamaka Allah, anamwacha. Kuna somo fulani tunatakiwa kufundishwa, ndio hikma iliyopo. Wallahu a'lam. Qalat, akasema Maryam, inni a'udhu birrahmani mink, mimi nachukua ulinzi kwa Allah mwingi wa huruma anilinde na wewe, in kunta taqiya, kama wewe ni mcha Mungu, ni mtu wa kujikinga, basi niache. Kama unachukua kinga na wewe kwa Allah kwa kufuata amri na kuacha makatazo, niache mimi. Sawa sawa. Kuna kitu hata kuniambia Masudi? Qala, akasema Jibril moja kwa moja baada ya maneno haya akasema, innama ana rasulu rabbik, si vingine kwa hakika mimi. Qala, akasema innama, kwa hakika si vingine, ana rasulu rabbik, mimi ni mtume wa Bwana wako, nimetumwa na Bwana wako kwako, usiniogope, sikuja na shari, nimekuja liahaba laki, ili nikupe zawadi. Ahaba laki, nikupe zawadi. Ghulaman, ya mtoto, zakia, tena msafi. Bado yanatisha vile vile maneno haya kwa Mariamu, mpe zawadi ya mtoto hapa, pamoja na kwamba imezungumza zawadi. Hiba manake ina ishara hii, hakuna sababu za mke na mume. Hii ni hiba tu, itakuja sio kwa sababu za kiume na kike, kama ilivyokuja hiba kwa Zakaria. Sawa sawa. Mariam alikuwa anaandaliwa hivi, ilikwisha anza hivi, aliandaliwa maandalizi haya mapema yaone kwa Zakaria, apewe zawadi.
Na Zakaria mimba itabebwa kwa mama ambaye yeye anamjua, ni anti yake pale nyumbani. Alikuwa anajua habari zake kwamba mama huyu si mzazi na ameshakuwa kikongwe, aje amuone anabeba mimba. Sawa sawa. Maandalizi yale kwake, ili naye akija akiambiwa liahaba laki ghulaman zakia, ije kichwani hiba hii ghulaman zakia. Sawa sawa, imjie kichwani hiyo. Lakini bado akataka utulivu wa nafsi yake. Wasfu wa Nabii Isa alipokuwa anasema huyu Jibril kumwambia liahaba laki ghulaman zakia, alimtajia sifa nyingi ambazo kwenye Surat Maryam hazikutajwa pale mara moja. Kwenye Ali Imran zilitajwa 44 mpaka 46. Alimwambia hivi, imerekodiwa hivi: idh qalatil malaikatu, eleza Mtume wakati ule aliposema malaika, ya Maryam, e Maryam, inna Allaha yubashiruki, hakika Allah anakupa habari njema. Ni wakati huo anamwambia mimi ni mtume wa Mungu, nimetumwa kwako, liahaba laki ghulaman zakia. Sasa ndio bishara yenyewe, inna Allaha yubashiruki, anakupa habari njema, bikalimatin, kwa neno, minhu, linalotoka kwake. Manake hiba yenyewe sio kwamba kuna sifa ya mume na mke kukutana, neno tu, neno linalotoka kwake. Wenzetu neno linalotoka kwake sijui wamelichukulia namna gani. Kwa Waislamu neno linafahamika, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka jambo Allah husema neno hili, husema neno gani? Kun, kuwa, fayakun, na linakuwa. Na hata kwao liko. Mungu alisema Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kabisa, alisema uwe usiku, ukawa usiku. Akasema uwe mchana, ukawa mchana. Manake anaposema kuwa inakuwa, ndio neno lenyewe. Kwa hiyo awe Isa bila ya baba, akawa Isa bila ya baba, ndio hilo neno. Sawa sawa, eh? Haliumizi kichwa hilo, ni mambo ya kawaida sana. Kuwa kitu fulani kikawa, maandiko yanafanana. Uwe usiku, kwa Biblia iko hiyo, ukawa usiku. Uwe mchana, ukawa mchana. Ikahesabika siku ya kwanza, siku ya pili. Mwanzo kabisa, kitabu cha Mwanzo kinazungumza habari hiyo, maumbile alipokuwa anaanza ya ulimwengu na dunia, ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo wasifu ukawa hivi, inna Allaha yubashiruki, kwa hakika Allah anakupa habari njema. Yubashiruki bikalimatin, kwa neno. Habari njema zenyewe ni kukupa neno, minhu, linalotoka kwake Allah. Ismuhu, neno hilo manake litakuwa mtu, ismuhu, jina lake, Almasihu Isa ibn Maryam, ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Sawa sawa, eh? Unapewa habari ndio hii huku kwenye sura Maryam ikasema liahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe habari ya kupata mtoto hazawadi. Zawadi gani? Ghulaman zakia, mtoto msafi. Akafasiriwa huku mtoto mwenyewe msafi, wajihan fi dunia, mwenye kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia, na watu wampokee katika dunia. Wenye kumkataa wamemkataa, sawa sawa, lakini vitu vyake vinaeleweka, sio kama alivyokuwa akisema havieleweki. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliomkataa walimkataa, lakini ilikuwa anayasema yanaeleweka. Mwenye mwelekeo, mkabala mzuri, mwenye kueleza ikaeleweka, naye alikuwa Nabii Isa hivyo hivyo, akizungumza kinaeleweka. Wa minal muqarrabin fi dunya wal akhirah, duniani na akhera, mtu mzuri. Wa minal muqarrabin, na mwenye kusogezwa karibu sana daraja yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukallimu nnasa, tena atazungumza na watu. Mariam anaeleza kabisa ile zawadi ninayotaka kukupa ni ya aina hii. Mtu huyu wayukallimu nnasa, na atazungumza na watu, fil mahdi, katika kipindi cha kuzaliwa tu ataongea na watu, bado mchanga kabisa. Wakahla, na atakapofikia umri wa kahal. Kahal kuhula, kuhula ni umri wa 30 30, miaka 30 mpaka 35 ndio umri wa kuhula. Na ndio yani Nabii Isa alayhi salamu aliongea mpaka kufika umri huu, anaongea na watu akiwapa habari njema. Uchangani amezungumza, alizungumza wakahlan, manake ndio kikomo cha Nabii Isa, hakufika mpaka kuzeeka.
Sasa ameongea na watu uchanga, kipindi cha uchanga kinafahamika kwamba sio cha mtoto kuongea. Kwa vyovyote akifika umri wa kuongea si ataongea? Ataendelea kuongea na watu mpaka kahalan. Kuhula, akifika umri wa kuhula miaka 30 35 anapotea. Na ndio umri wa Nabii Isa alayhi salam ambao aliondokea duniani. Sasa sio kama wanavyosema makadiani kutuambia alikaa, karudi, akaja, akafa, kaburi lake liko India. Ndio maneno yao. Kwa hiyo ataongea, sifa zikazungumzwa. Mariam anaelezwa kwamba ataongea bado mchanga na mpaka kufikia kipindi hicho cha umri huo, wa minas salihin, na atakuwa katika waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Mariam alipoelezwa habari hii ya zawadi hii, anaambiwa liahaba lake ghulaman zakia, nikupe zawadi ya mtoto, mtoto msafi mtakatifu, sifa zote zilizotajwa huko. Sawa sawa. Akazisikia, qalat, akasema anna yakunu li ghulam, nitampata vipi lakini huyu mtoto, hiyo zawadi hiyo nimpate pate vipi? Sawa sawa. Yeye hajasema nionyeshe dalili kwanza, alisema vipi, hebu nieleweshe. Akatoa sifa zake yeye Mariamu anazozijua. Walam yamsasni basharun, wala hajanigusa mimi mwanamume kwa ndoa. Sawa sawa, kwa nikaha yoyote hajanigusa mwanamume, manake sijakutana na mwanamume mikindoa. Lam yamsasni basharun walam akubaghia, wala mimi sikuwa asharati, mwanamke wa mtaani, sikuwa hivyo. Hizi sifa mbili mimi sina. Hii zawadi ya mtoto vipi? Aliposema maneno hayo, qala, akasema malaika, kadhalik, ni kama hivyo usemavyo kweli, hujaolewa, hujagusana na mwanamume wa ndoa, wala husia sharati kweli, bali wewe ni yule msafi unayejulikana. Sawa sawa kabisa, allati ahsanat farjaha, sifa zako ni kweli, afifa, ni mwanamke msafi kabisa, ni kweli. Qala rabbuki, anasema bwana wako, amesema bwana wako, huwa alayya hayyinun, hilo bwana wako anasema hilo kwangu, yani malaika anamwambia bwana wako anasema hilo la kukupa mtoto hivyo kwangu hayyin, ni jepesi, halihitaji mjadala huo. Ni kama vile wewe ulivyomwambia mzee Zakaria, Nabii Zakaria, ukamwambia inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Anakumbushwa huwa alayya hayyun, hilo kwangu jepesi. Manake atamrudia kichwani sasa, anayezungumza maneno hayo ni Allah, huwa alayya hayyun, mimi nilikuwa nikipewa chakula kule, ni kweli chakula kinanifikia mpaka Zakaria akaogopa. Halafu nimemuona kweli mama yule ameshabeba mjauzito, anamuona yule mama kipindi hiki akijiwa yeye tayari yule mama tayari ni mjamzito. Sawa sawa. Kwa hiyo na hili kwako Allah anasema kwangu jepesi. Walinaj'alahu ayatan linnas, na ili tumfanye huyo mtoto wako atakayekuja tumfanye ayatan linnas, miujiza kwa watu, dalili za uwezo wetu kwa watu. Tunataka tumfanye miujiza, dalili za uwezo. Kuja kwake tunaonyesha dalili za uwezo wetu, kama vile ambavyo nilikuonyesha wewe dalili za uwezo wangu, ukawa unapata chakula bila ya hesabu. Sasa yarzuqu man yashau bighairi hisab, nataka nimfanye na kwa watu wengine pia, huyu azaliwe kwako kwa uchaguzi maalum, istafaki ala nisa'il alamin. Mekaa vizuri. Wa rahmatan minna, na iwe ni rehma kwetu. Miujiza kwa watu, atazaliwa bila baba, watu wote washuhudie hivyo. Rehma kwetu, aje awafikishie watu ujumbe tena tangu mapema. Maskini watu walioletewa ujumbe wake mapema kabisa wakamgeuzia kibao. Yaani yule mtoto alipokuwa amekuja kwao, kwa namna aliyokuja ilikuwa yule ni wa kubebwa, ameongea na watu, wakamgeuzia kibao. Na mpaka leo kuna watu wanaomgeuzia kibao.
Maneno anayosema ni mazuri sana kwenye maandiko, lakini watu wanamgeuzia, wanamwambia wewe Mungu. Pamoja na kwamba yeye kwenye maandiko hayo anasema mimi sio Mungu. Mungu hajaonekana na watu, hakuna jicho lililoweza kumuona Mungu. Ndio maandiko yako hivyo. Mungu haonekani. Yeye anayetembea katika watu, wanasema aliyezaliwa na mwanamke, wanamzungumza sifa hizo. Mungu anamzungumza kwa Qur'ani, anamzungumza Nabii Isa, yeye na mama yake walikuwa wanakula chakula, hawawezi kuishi bila ya kula, si ndio hivyo? Mungu ana sifa hizo. Hizo hazifanani na sifa za Allah. Kwa hiyo watu walimgeuzia kibao basi tu, sio kwamba maneno yake yalikuwa haeleweki. Rahmatan, alikuwa ni rehma minna, kutoka kwetu Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo mtoto atakayeletwa atakuwa ni rehma kutoka kwetu. Nabii Isa awe ni Mungu, Mungu anamzungumza anakula chakula, anayekula chakula alafu achukue sifa za Mungu, ni kweli? Hawezi kuishi bila ya kula. Hebu lete hisia kipindi njaa ikikushika, kwa sababu watu hawali bila ya kushikwa na njaa, na Mungu ameweka njaa kusudi ili iwe sababu ya kuishi, ndivyo sivyo? Kwa sababu kama ungekuwa huhisi njaa, si ungekuwa unafanya kazi mpaka mwisho ungeanguka. Vipi umeanguka? Hana chakula mwilini, njaa, lakini hahisi. Kwa hiyo kuhisi njaa ni sababu za maisha, kama vile unavyohisi kwenda chooni ni sababu za maisha. Ingekuwa huhisi ile habari ya kwenda chooni, ingekuwaje? Kama mtu hana hisia hizo. Tuko pamoja jamani? Kama mtu hana hisia za kwenda chooni, nini kinatokea? Si mambo yatamharibikia, kwa sababu hakuna kinachomsukuma kwenda, anajikuta mambo yameharibika. Ah, vipi mbona ukwenda chooni? Hata sisi. Ingekuwa mtu hana hisia za pua, pua haifanyi kazi, mafuta na maji si wanakunywa tu, ndio inavyokuwa. Kwa hiyo Allah alipoleta hizi hisia zote hizi ni binadamu waweze kuishi. Sasa Allah naye awe ana hisia za njaa, inakuwaje? Ndio maana mfano ule ulipigwa, kana yakulani taama, Isa na mama yake walikuwa wanakula chakula, wana hisia za njaa na hawawezi kuishi bila ya chakula. Basi akasema huwa alayya hayyinu, hilo jambo ni jepesi kwangu, walinajalahu ayatan linnas, na ili tumfanye awe ni miujiza kwa watu, atazaliwa kimiujiza. Wa rahmatan minna, na ni rehma kwetu. Akaambiwa Maryam maneno ya mwisho haya, wakana, na limekuwa hilo ninalokueleza, amran maqdiya, ni jambo lishahukumiwa. Mariamu, wewe unajadili sana bure. Yaani Jibril pale anamwambia usijadili, ili jambo lishapita, wewe utabeba mtoto tu. Kwa namna hiyo Mungu aliyokwishaamua, hamna mjadala, ishapitishwa huko. Ah, kweli. Basi Jibril huyo amemaliza kazi, anaondoka. Kuna vitu vingine vya kujifunza hivi. Kwani Allah angetaka kumbebesha ujauzito Maryam bila Jibril kuja, ilikuwa haiwezekani? Eh? Amelala huko abebe mimba tu basi, kesi imekwisha. Lakini Maryam mwenyewe angewezaje kuamini kwamba yuko salama, hakufanyiwa chochote kibaya? Kama kwa mfano ujauzito ulimjia tu akajiona mjamzito, si ingekuwa kwake ni mtihani mkubwa? Ah, nilifanyiwa ubaya ikiwa nimelala nini? Kumetokea tatizo mkawa sikulijua nini? Ingekuwa maisha yake yako hivyo. Kwa hiyo hilo ni tatizo zaidi. Lakini kuwa amekuja mtu amemuona, wameongea mpaka wamemaliza, alafu anamwambia Mungu ameshaamua hivyo, ah, kwa heri. Pale ana confidence kabisa kwamba mimi hapa hili ni kama vile nilivyoambiwa, nimeujiza hii kwa Mungu, kama vile nilivyoandaliwa mwanzo ndio hivi. Lakini sasa bado nalo ni tatizo. Yeye ameshajiamini hivyo, watu wanaomzunguka. Tuko vizuri eh? Allah anatuambia fahamalatu, Jibril ameshakwenda zake, fahamalatu, akambeba. Manake Maryam akambeba Isa tumboni mwake, akapata ujauzito, akambeba tumboni. Hakuna kilichofanyika, amembeba. Tunachoambiwa ni ile fanafakhna fiha min ruhina, tukampulizia. Ni Jibril alichokifanya ni kumpulizia upepo ulipopita pale, ulipopita kwa sehemu yote ya nguo yake, kesi imekwisha. Ndio tayari hivyo.
Roho ya Mungu imepulizwa kwa mtindo huo. Sawa sawa? Hakuna kitu kilichofanyika kingine. Fahamalatu, akambeba. Kabeba maana yake ujauzito wa Nabii Isa. Mazungumzo hapa yakapita kwa haraka sana. Haikuzungumzwa kipindi chote cha miezi 9 amembeba alikuwaje nyumbani. Ni taswira zinazozungumzwa za wanazuoni tu katika kuchambua mambo, wanatuambia Maryam Mwenyezi Mungu alimchunga na alimsafisha na alimchunga akamhifadhi. Kwa hiyo kadhia zile zinazowapata wanawake za kutapika tapika zilikuwa kwake hakuna. Kula maembe mabichi na nini, kutaka udongo, hivi vitu hivi vikawa hakuna. Allah amemsafisha. Kwa hiyo kadhia hii kwake haikumsumbua. Lakini tumbo lipo, ni tumbo. Alhamdulillah kwamba mavazi ya watu wa zamani yalikuwa ni ya heshima sana, sio ya kwetu leo. Mabinti wanavaa kaguo mpaka akiona anataka kuficha mimba sasa ndio anatafuta maguo yasiyoeleweka, sasa anavaa vaa hapo anataka kuficha kitu. Hawa walikuwa tangu zamani maguo yao majilbabu ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo hata kumjua mtu tumbo lake, nguo anaoivaa sio nguo ya kumkatakata bodi ikaonekana. Kwa hiyo amevaa manguo yamemstiri. Na Allah akitaka kumfanya tumbo lisikue mpaka likawa limemshinda, akifanya jepesi. Mungu akitaka hilo kwake jepesi. Lakini ni kwamba hatukuelezwa kitu hiki kilipita katika sura gani. Sawa? Lakini tunajua kwamba mimba ni miezi 9. Kwa hiyo alibeba mimba yake katika hali ya wepesi. Kwani hakuna katika sisi, katika wake zetu ambao wanabeba mimba ukaja haimsumbui? Haimsumbui. Yuko kawaida kabisa, nomo, mpaka watu hawajui kama hivi alikuwa mjamzito. Hakuonekana kuhangaika hangaika, kawaida mpaka amefikia karibu na kujifungua ndio watu wanajua. Sasa je, kama Mungu amemkusudia iwe ni ayatan linnas, ndio kabisa miujiza kwa watu. Sawa, rahmatan minna, rehma kutoka kwetu. Sawa sawa. Sasa mimba imekuwa kubwa, imekuwa kubwa karibu na kujifungua tena. Fantabadhat bihi, akajitenga akiwa na mimba yake ile na mwanawe tumboni, akajitenga naye makanan qasiya, kuelekea sehemu ya mbali kidogo, akajitenga na watu, akaenda sehemu ya mbali chini kabisa, katafuta pahali chini chini mbali huko, akajitenga na watu. Kule alikojitenga na watu, fa ajaaha almakhadh, ukamjia uchungu. Na kipindi kimekwenda mpaka kimefikia cha kujifungua. Fa ajaaha almakhadh, ukamjia uchungu, ila ukampeleka jid'i nakhla, kwenye shina la mtende. Yani akaona pale ndio patakaponifaa mimi nipate support. Ajaa almakhadh, ukamjia uchungu, ila jid'i nakhla, ukampeleka, akajisukuma, akajipeleka mpaka akafika kwa shina la mtende. Sasa kipindi anajifungua, tabu iliyomjia kwenye kichwa chake, ikawa ana mawazo mengi. Mimi leo ndo najifungua hivi, nitabeba mtoto, nitakwenda naye vipi huku kwetu? Mwenyewe nimeshaamini mimi kwamba huyu amekuja kimeujiza, lakini nikimwambia mtu huyu mtoto wa miujiza huyu, atanielewa kweli? Na yeye aliambiwa huyu atawazungumzia watu akiwa bado mdogo, lakini ameshaelezwa kwa ni siku ile ile utakojifungua ndo atasema. Yeye hajajua habari hizo kwamba ndo atasema mimi nimekuja kimiujiza. Habari hiyo kichwani pale haiwezi kuja. Anajifungua, anawaza vitu vingi. Kwa hiyo hali ile iliyomjia nyingi ya watu watanionaje, qalat, akasema ya laitani mitu qabla hadha, natamani laiti ningekuwa mitu nimeshakufa kabla hadha, kabla ya mambo haya mimi kunitokea. Wa kuntu, na nikawa nasian mansia, nikawa kitu cha kusahauliwa, yani kama kitu ambacho hakipo, kimetupwa, kimesahauliwa, isingenikuta kesi hii. Anawaza, sio kwamba anaikataa qadar, si maana ya kukataa qadar ya Mungu hii, sio maana yake, ni maana ya mambo yamekuwa mengi kichwani, yamekuwa mengi hasa anayoyalenga kwa watu. Tunamkumbuka Nabii Ayub alayhi salam, Nabii Ayubu alimkubali Mungu wakati wa matatizo yake kuugua kwa kipindi chote, kiasi kwamba mdudu anakula, anamwambia, akidondoka chini anamwambia kula tu haki yako, hamna wasiwasi, anamrudisha hivi. Mpaka ikafika pahala anasema, ya Rabbi, na kuomba ulimi tu ubakishe, nibakishie ulimi nisije nikashindwa kukutaja. Lakini sasa watu wakawa wakipita sasa wakaanza kumsema vibaya, huyu nabii gani huyu? Si nabii huyu, huyu inaonekana ana dhambi kubwa kweli ameifanya kwa Mungu, ndio maana anapigwa mapigo haya. Haya ni mapigo ya kurudishiwa haya. Pale sasa akapata shida pale. Mwenyewe hii alikuwa amebeba, lakini hii sasa ikampata. Hivi mimi naambiwa ni dhambi, mimi mwenyewe namtumikia Mungu, ibada alionipa, kumbe ni dhambi. Rabbi inni qad massani ad-durr, ya Rabbi, shida hapa imenipata, matatizo yamenikuta, haya yamekuwa matatizo, naambiwa ni dhambi hii nimefanya. Wa anta arhamur rahimin, na wewe ni mwenye huruma sana. Hakusema ya Rabbi sasa niondolee, alisema wewe una huruma sana, hii imekuwa vurugu hii. Allah pale pale akamletea rahma zake. Sasa Maryam yeye si nabii kama, mambo yamekuwa mengi, itakuwaje hao watasema nini, wataniamini kweli? Basi qalat, akasema ya laitani mitu kabla hadha, laiti ningekuwa nimekufa nikapumzika na haya kabla hayajatokea. Wa kuntu nasiyan mansiya, nikawa mimi ni kitu chenye kusahauliwa. Wakati anasema hayo, fanadaha min tahtiha, akamuita kutoka chini yake yeye. Kauli yenye nguvu katika maneno haya ni kwamba yule aliyekuwa akimzaa ndiye alimuita kumfariji, ijapokuwa ziko na kauli nyingine tafsiri kwamba min tahtiha manake min tahti almakani allati kanat fiha, yani pale alipokuwa kwa chini kwa mbali, Jibrili akamuita akimwambia alla tahzani, usihuzunike. Kauli hii ina nguvu ya kuwa aliyemzungumzisha hapa ni huyu huyu aliyekuwa anamzaa, kwa sababu pale yule mwanamke yuko pekee kwenye sehemu ya kujifungua, anahitaji stara, yuko peke yake, kupata sauti za mtu mwingine tena zinasumbua kidogo, lakini akipata sauti ya kichanga kinaongea inampa faraja sana. Nahuzunika, naambiwa na huyu, usihuzunike mama, usihuzunike. Kitoto kimetoka kulia kwake kuniambia usihuzunike. Alla tahzani. Na kwenye qiraa moja inasomwa fanadaha man tahta alla tahzani, iko qiraa hiyo pia. Akamuita yeye yule aliyekuwa pale chini yake yeye, manake anayemzaa. Alla tahzani, usihuzunike. Qad ja'ala rabbuki, kwa hakika ameshakuandalia bwana wako, tahtaki, hapo chini yako, saria, kijito, mto, yani maji, stream ya maji inayopita. Yani anamwambia wewe umeshapewa, uko katika himaya ya Allah, usipate wasiwasi. Hayo unayowazia yote, la tahzani, usihuzunike. Katika jumla ya himaya ya Allah, angalia, palikuwa pana stream fulani hapa imekufa, mto ulikuwa hakuna zamani, ulikuwa upo, maji yake yamekauka, hakuna tena. Allah ameshauandaa tena, pale pana kichemchemi kinapita hivi, maana yake kikusaidie sasa hivi. Alla tahzani qad ja'ala rabbuki, amejalia bwana wako, tahtaki, hapo chini yako, saria, pana maji, kimto kadogodogo kanapita. Sasa tena jingine Mungu amekuandalia ili usipate shida, wahuzi ilaiki, ndiyo eh? Wahuzi ilaiki, hapo ameshajifungua mwanawe, amemshika, anaambiwa maji yale pale, yale maji amekuandalia, maanake anayahitajia kwa kipindi hicho. Sasa si tu ukishafanya hilo la huduma ya maji ile, wahuzi ilaiki, na utingishe, tingisha, ilaiki, kuelekea kwako. Kutingisha maanake titi, si ndio? Huzi ilaiki, huzi ilaiki. Nini cha kutingishwa? Bijidhi nakhla, hilo shina la mtende hilo litingishe. Tusaqit alaiki, utakuangushia mtende huo au shina hilo litakuangushia ukitingisha. Rutaban, tende jania, fresh, Hapa napo pana maneno. Anayeambiwa maneno haya huzi ilaiki ni mwanamke. Mtende umekuwa kama mpapai. Mtende autingishi. Mwanamke mwenyewe amejifungua sasa hivi. Wanaume 10 hawawezi kutingisha mtende mpaka uangushe tende. Kama ongeza kuutingisha labda ukafanya ki, ki, lakini utingishike zianguke. Wanaume 20 pia hawaangushi. Labda mpapai akiufanya unaweza. Sasa anaambiwa tingisha mtende utakuangushia huo. Umeona kazi? Manake Mariam alikuwa ana mawazo mpaka ya kutamani angekuwa amekufa. Anaambiwa wewe uko katika ulinzi wa Allah. Anarudishwa tena ile ile uliyosema mwanzo, ile inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, ndio hii ulikuwa unaandaliwa wewe. Mto wa maji yule pale unapita, kayatumie maji yale. Ukimaliza shida zako zile za maji, huzi ilaiki bijidhin nakhla. Basi ilikuwa ni kazi kumbe ya kutii amri tu. Anakuja akiushika kuushika, anasikia nimeutingisha, zinadondoka, ndio zinadondoka chini ti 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 ti. Ndivyo ilivyokuwa. Akasema hapa habari zote zimekwisha, kumbe kama ndio hivi naondoka nikiwa kifua mbele. Tusaqitu alayki, tutakuangushia rutaban, tende jania fresh. Yani tende gani hizi? Ni tende zile za kutafunika, imeiva lakini ni zile za kutafuna, rutab. Sawa, sio hii ambayo ni nani imesha kandamizwa ikawa nani. Anapewa agizo, anaambiwa fakuli, basi kula tende hizi, washrabi, na unywe katika maji pale, waqarri aina, poa jicho lako, tuliza jicho lako, manake poza roho, poa moyo wako. Qarri aina, tuliza jicho lako usipate wasiwasi. Neno qarri aina, japokuwa unazungumza tuliza jicho, manake sio tuliza jicho tizama, poa moyo, cool, jisikie amani, qarri aina. Sasa hebu jisikie baridi kidogo, poza moyo wako. Sasa napoza moyo, lakini nitarudi mjini sasa, narudi kwa watu kule. Anapewa maagizo. Hatujui kama maagizo haya yalikuwa bado yanaendelea, ni yule yule alikuwa akizungumza chini, kwa sababu yameongozana, bado yameongozana na kama yote yalikuwa ndiyo yanaendelea kusema, maana yake ni kwamba yanazidi kumpa faraja. La tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bijidh. Unaona ameongozana, yakiwa manake bado anaendelea kumwambia fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min albashari ahada, pindi tarayinna, utakapoona min albashari, mtu, ahadan, yoyote, faquli, basi sema inni nadhartu lirrahmani sawma. Maneno haya kuna kitu kimeachwa kikuzungumzwa kwamba manake pindi utakapomuona mtu yoyote akakuuliza kuhusu habari za mtoto, we usimjibu habari za mtoto. Faquli, wewe sema, inni, hakika mimi, nadhartu, nimenuia, nimeweka nadhiri, lirrahmani, kwa ajili ya Allah, sauma, kufunga. Nimeweka nadhiri ya kufunga. Na hiyo nadhiri ya kufunga kwao walikuwa wanaijua. Mtu anaweka nadhiri ya kufunga, ipo, ni jambo lipo. Kufunga gani lakini? Kufunga kuongea. Mimi nimeweka nadhiri ya kwamba nimefunga siongei na mtu. Falan ukallima al-yawma, sitomsemesha mtu. Falan ukallima al-yawma, sitomsemesha leo insi ya mtu yoyote. Nimeweka nadhiri ya kufunga, lan ukallima al-yawma, sitomsemesha leo insi ya mtu. Nimefunga siongei na mtu.
Sio kufunga kula.
Sio kufunga kula. Lakini saumu hiyo kwetu hakuna jamani. Usije ukasema na mimi nimefunga sisemi. Hatukupewa sisi na Mtume saumu hii. Kwao ilikuwa iko. Ukija ukisema sasa tunaambiwa wale walikuwa ni Waislamu na sisi ni Waislamu, ndio. Ilikuwa kuna vitu bado dini inaendelea kufundishwa. Na kuna kitu kinakuwepo hata ndani ya mafundisho ya Mtume, kuna vitu vilikuweko alafu vikaondolewa. Ndivyo sivyo? Kwani mwanzoni mwa mafundisho ya Uislamu ilikuwa pombe ilikuwa bado inanywewa, alafu baadaye ikazuiwa, si ndio? Kulikuwa kuna vitu, kwa hiyo kwa kuwa Uislamu ulikuwa bado unafundishwa tangu kwa Adam, haujakamilika.
Ulikuwa unakwenda, kuna kitu kinaondolewa, kinawekwa kingine, kinaondolewa, kinawekwa kingine, mpaka ikafika pahali ikawa ndio mwisho. Allah akasema al-yauma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekamilisha dini, hakuna kitakachofutwa tena. Siku ile mtume anaambiwa maneno hayo, sawa? Kwa hiyo usije ukasema na wewe umeweka nadhiri ya kufunga kuongea, hakuna hiyo kwetu. Sawa sawa? Mbona mnajinyosha nyosha? Muda umepita? Umepita?
Sababu ya nani sababu hapo kwenye hii ni Rahman sauma, kama vile kwamba mtu akikutukana akatolea maneno kwamba hii ni
Nini? Kwa hiyo kama kwetu ipo, kwetu sisi ni kwamba usimjibu mtu maneno ovyo ovyo, lakini sio kwamba ndio mmefunga mimi siongei. Sawa sawa? Yaani wewe umesema mimi tumefundishwa. Lakini sasa sisi katika mafundisho yetu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, kumjibu mtu maneno mazuri ndio tulifundishwa. Lakini nadhiri ya kufunga siongei hakuna. Tuko vizuri? Naam. Tumalizie kipande kilichobaki kidogo. Sasa ameweka habari hiyo, ameifanya, ameelezwa habari hiyo yote, imekaa kichwani. Lakini ndio anarudi kwa watu, si ndio? Watu watalibebaje jambo hili? Amekwenda na mtoto halafu anawaambia watu mimi siongei na watu leo. Watakwambia wewe vipi, unatuzingua? Wewe umeleta zari kubwa ili namna, halafu ongei na mtu. Utaongea leo. Ndio itakavyokuwa, si ndio? Ewa. Sasa pindi ikitokea hiyo, nini kiwe? Ndio maandalizi aliyokuwa ameandaliwa Mariam awe nayo. Inshallah tutaondokea hapo. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.